Hii move iliyofanywa na aliyekuwa mwana CCM Luhaga Mpina kutoka CCM kuhamia chama cha ACT Wazalendo, kuna namna yoyote itaenda kuongeza nguvu ya upinzani na chama cha ACT kuelekea uchaguzi huu ambao tunaelekea kufanya?
Kwanza kabisa tufahamu kwamba katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inatoa uhuru kwa kila raia kuwa na mapenzi au kuwa na mlengwa wa chama cha siasa chochote. Na pia sheria za uchaguzi na sheria ndogo za uchaguzi pamoja na sheria kuu ya uchaguzi inatambua uwepo wa vyama vingi vya siasa nchini. Na sheria hiyo hiyo chini ya msajili wa vyama vya siasa inatoa mwanya kwa vyama vyote kushiriki uchaguzi katika mazingira sawa. Katika siasa za sasa hivi zinazoendelea, kwa Luhaga Mpina ambaye alikuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi baada ya jina lake kuondolewa katika Chama cha Mapinduzi akafanya maamuzi ya kuhamia ACT Wazalendo. Kama nilivyosema hapo awali, katiba inaruhusu raia yoyote kuweza kuwa na mapenzi au kujiunga au kuwa na chama chochote cha siasa. Yeye alikaa akajitafakari, akaona kwa sasa kuna umuhimu kwa yeye kulingana na aina ya siasa au na itikadi anazosimamia kwenda kwenye chama cha ACT Wazalendo kulingana na yale ambayo anayasimamia. Hii kwa kipindi hichi ni naweza nikasema kulingana na mizania ya kisiasa sasa hivi itaongeza chachu, kwa sababu pia alikopo ndani ya Chama cha Mapinduzi, anakijua vizuri Chama cha Mapinduzi, amelelewa na Chama cha Mapinduzi, amekuwa mbunge na amekuwa waziri. Kwa hiyo katika siasa za kiupinzani italeta chachu na itaongeza radha ya siasa ndani ya nchi yetu.
The Bantu, The Bantu.